Wakati wanatoka pale Kigali nchini Rwanda kwenye tuzo za Trace, mwanadada Zari alionekana pia amekuwa ni mtu ambaye pia ana huzuni mkubwa, yani kwa jinsi ambavyo pia alikuwa anaonekana, alionekana pia kwamba ni mtu ambaye hayuko happy, sura yake ilikuwa imekosa nuru, alikuwa pia ni mtu ambaye amekaa kinyonge, and of course pia anaonekana pia ni mwanadada ambaye ukimuona kabisa amekosa tabasamu. Sasa stress zilikuwa ni nini? Stress zilikuwa ni yeye kupoteza begi ya nguo zake ambazo alikuwa amepanga kwenda kufanyia show pale kwenye Trace Awards nchini Rwanda, ama ilikuwa ni kwamba hapendi makelele kelele ya watoto, ama hawapendi kabisa hawa watoto, hususan pia ukiangalia watoto ambavyo wanapenda pia shangwe, kucheza, kufurahi, kwenda huku na kule, na ndivyo ambavyo pia walikuwa wanafanya wakiwa ndani ya ndege. Watoto walikuwa wanacheza, wanapita huku, wanaenda huku, wanafurahi, wanarukaruka, lakini yeye akawa tu amekaa ametulia. Sasa huenda hapendi makelele ya watoto na anawamind hawa watoto wa mpenzi wake, ama labda inawezekana siku hiyo Simba la Masimba alikuwa amemuuzi mwanadada Zuchu, huenda pia alikuwa amemkasirisha, maana alikuwa hana furaha, alikuwa pia acheki, yeye alikuwa yuko busy na simu tu muda wote, ameinamia simu akiwa anachati, watoto wanajipitisha, wanacheka kule, wanacheka huku, lakini yeye wala hana habari. Wakati pia wengine wakiwa wanafurahia tuzo aliyoipata Diamond Platnumz, ukiangalia kwa mfano kama wakina Babu Tale, clip alizozishuti pia za kuishika ile tuzo kama kuweka bracing, umeona Mama Dangote pia alikuwepo akiwa naye anacheka, anacheza na wajukuu wake, lakini Zuchu yeye alikuwa amekasirika. Ukimwangalia sura yake pia ilikuwa ni sura ambayo pia imenuna kabisa. Alikuwa ni mtu ambaye hata ukikutana naye huwezi ukamsemesha wala kumsalimia. Sasa watu wanajiuliza maswali kwamba huenda labda ni kwamba anawamind hawa watoto, hajapenda watoto kuwepo kwa sababu pia ni kama vile watoto wamekuja kuchukua nafasi yake bana. Sasa hivi huyu mpenzi wake ambaye ni Diamond amekuwa busy sana pia na watoto wake kuliko yeye kama ambavyo pia ilikuwa, ama ni kwamba hayo makelele kelele ya watoto yanamboa, ama huenda pia Diamond Platnumz alikuwa amemuuzi hiyo siku na ndio maana pia akawa amekaa hivyo. Lakini wengine mpaka muda mwingine tuna kitendo cha Zuchu, huenda kitendo cha Zuchu kwenda kupoteza alivyopoteza ile begi lake la nguo zake ndio kitendo ambacho kilimfanya akasirike zaidi na kumind kweli kweli na kuchukia mpaka amekaa kinyonge, yuko bize ana chati, watoto wanacheza, wanafurahi, wanakimbizana kando yake, wako pembeni pale. Kwa mfano pia ukiangalia hapa ukimwangalia pia Tiffah alikuwa ameinama hapa pembeni yake, lakini pia hana habari, hana muda, yani yuko zake lesi, yuko zake bize. Sasa ni vile ambavyo pia amekosa furaha kabisa amekosa furaha, sura yake haina furaha, mambo ni kama yanakuwa yanamwendea kombo hivi. Sasa baada ya hiyo video clip kutembea tembea, watu na wao pia wameweza kuongea vya tofauti. Katobo Kibwe yeye ameandika ndivyo alivyo bana, msimlazimishe kucheka cheka, sio huruka yake. Ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia Noah Official ameandika ana kauchoyo mno, hawapendi hao watoto. Yani inaonekana Zuchu kwamba hawapendi hawa watoto kabisa. Amura ameandika hayo mashavu hapana, Mloganzila hawarekebishi. Hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia kuna mwingine ameandika mtoto wa watu kamechoka, we wakafanya za kufanya kwenye show huko, kuongea kizungu nafikiri ni rahisi, mtamuua binti wa watu, mwacheni. Umeona? Lakini pia Rich Kid ameandika kakosa tuzo, yani kukosa kwake tuzo pia imekuwa ni sababu ya yeye pia kumind hivyo. Lakini pia bidhaa wa Kigoma ameandika wakina Tiffah wanamzibia, anatamani warudi makwao na kwambia. Yani ndio kama hivyo ambavyo pia nimezungumza kwamba kina Tiffah anambania muda wake wa kukaa na bebi wake, na ndio maana pia amekuwa pia ni mnyonge sana sasa hivi, maana baba yao anawapa sana muda akina Tiffah. Alafu pia kuna huyu anaitwa Donis ameandika unataka chekecheke ili mseme ana shobo, hapo bado hamjasema na kakripu katoa wapi? Tuanzie hapo kwanza, Zuchu mama lao. Yeye ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia nimeona comment ya huyu anaitwa Maichuchu, hana noma na mtu, Anaitwa Zoben. Lakini pia kuna huyu Wizi ameandika mama mkwe yupo karibu hapati kitu ya uzinzi. Yaani kwa sababu pia mama mkwe wake yupo karibu na imepelekea pia yeye aweze kununa hivyo. Lakini pia Kingo ameandika watoto wamemnyima raha hivyo. Alafu pia Vinzi ameandika huyu mtoto ana roho ngumu sana, alafu akacheka. Umeona eh? Lakini Asam Sharks ameandika sasa awe na furaha wakati begi lake limeibiwa. Hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia kuna huyu mwingine anaitwa Husna Simbila ameandika kana roho mbaya akapendi watoto wa mume. Ndivyo ambavyo ameandika. Lakini pia Adrian ameandika house girl huyo wa watoto wa Diamond anawaosha dash dash zeti dash dash zao kutwa mara tatu. Ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia Da Cube ameandika amezoea kushikwa shikwa, sasa safari nzima hajashikwa hata mkono, we kuweza. Hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika, ni kwamba wewe unaweza. Yee, lakini kuna huyu mwingine anaitwa Miss Kraito ameandika mama wa kambo kwenye anga zake, ameweka na emoji ya kulia pia. Lakini kuna huyu mwingine pia lakini kuna huyu anaitwa Linayo ameandika mapenzi ni amani ya moyo, siaje nimpende mimi tu, ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini yote kwa yote ni kwa sababu pia ya ubize aliyokuwa nao Zuchu kwenye hiyo safari, ambapo pia ameonekana yuko bize akichat, licha ya kwamba akiwa anachati, lakini pia sura yake ilikuwa ni mtu ambaye ameonekana kabisa amenuna. Unajua ni tofauti na ile mtu kwamba akiwa anatabasamu na mtu akiwa nomo, huwa anaonekana tu moja kwa moja kwamba huyu mtu anatabasamu, huyu mtu yupo nomo, yupo kawaida. Sasa kwa upande wake Zuchu hajaonekana hivyo, ameonekana pia akiwa tofauti kabisa. Moja kati ya jambo ambalo pia limewafanya watu waweze kuibuka na kuweza kuibua hayo hapo ya kwao, kitendo ambacho kimepelekea mpaka watu wameanza kuzungumza mambo ya tofauti tofauti kwamba ana roho mbaya, ni roho ngumu ambayo anayo, licha ya kwamba huenda akawa amefanya hivi kwa sababu pia ya kupoteza mabegi yake, begi lake la nguo alilokuwa pia anategemea kufanyia shows, lakini pia huenda Diamond Platnumz alikuwa amemuuzi, as you know, ups and down kwenye mahusiano hazikosi kabisa, yani hamwezi kuwa straight muda wote, so kuna muda pia mtu unakuwa umeshindwa pia kupata amani ya kile kitu ambacho ulikuwa unakitarajia, so lazima pia mudi yako ibadilike tu. Huenda Diamond alikuwa amemuuzi, ama huenda pia watoto wa Diamond wanamuuzi kama ambavyo baadhi ya watu wamesema kwamba wamekuja kuchukua nafasi yake, na muda huo angekuwa amekaa na bebi wake, lakini pia bebi wake yuko busy na watoto wakicheza hivyo yani. Mimi naitwa Mshomari, hii inaitwa Majo.